Dr. Kimei, jiandae Mheshimiwa Neema.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa fursa. Naomba nianze kwa kumpongeza Rais wetu kwa kuleta sheria hii ambayo ni sheria ya kimataifa. Kusema kweli, mambo ya kupambana na ugaidi au kupambana na rushwa ni mambo ya kimataifa na yanatakiwa yazingatie standards, viwango vya kimataifa ambavyo vimekubalika kwenye mashirika yetu ya kimataifa, United Nations na mahali pengine. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kuleta hiyo, lakini tumshukuru waziri wa utawala bora na utumishi kwa kuileta na kuiwasilisha vizuri hii sheria hii ya kupambana na rushwa na kuzuia rushwa. Na kabla sijaendelea zaidi, pengine ningekuwa ni sahihi kuwapongeza mawaziri wote ambao walichaguliwa, wapya walichaguliwa na Mheshimiwa Rais. Ni mawaziri wazuri, tunawaombea Mungu, na wale waliobadilishwa maeneo yao, wizara zao, nao pia tunajua kwamba waziri Mheshimiwa Rais ameona kwamba wanaweza wakatumika vizuri zaidi kwenye maeneo ambayo wamepeleka. Kwa hiyo nawapongeza, lakini nimpongeze pia mwanasheria mkuu kwa kuwasilisha vizuri wasilisho lake la marekebisho kwenye sheria nyingine ndogo ndogo. Mheshimiwa Spika na Naibu Spika, nakushukuru na wewe kwa jinsi ambavyo unatuendesha, unatuongozea bunge letu. Nianze kwa kusema hivi kwamba dhana ya sheria ya kupambana na kuzuia rushwa nchini ni kuwafanya wananchi waogope, wajue kwamba wakijiingiza kwenye masuala yoyote ya rushwa, kwenye mnyororo wote unawapelekea rushwa, watachukuliwa hatua nzito ambazo zitawafanya wajute, zitawaingiza kwenye uoga kwamba nisifanye. Na ndio sababu nasema ni kupambana na kuzuia. Zaidi sheria hii sio kwamba ni kuadhibu, ni kuhakikisha kwamba hivyo vitu havitokei, kwa sababu inakuja kutokea, nchi inakuwa imejiingiza kwenye hasara kubwa, kupoteza thamani ya fedha inaenda kwenye miradi na mambo mengine. Kwa hiyo mimi ninasikitika kwamba kusema kweli, ili watu waogope, lazima waone kwamba sheria ile na vile vigezo vilivyoko kwenye sheria vinatumika kuadhibu, na kwamba kuna ukweli kwamba watu wanashikwa na wanafungwa kama wanatozwa, na hata kama ikilazimika sheria iwe imeweka viwango vikubwa vya adhabu, kwa sababu kigezo cha kuogopa sheria pia ni kiwango cha adhabu. Mheshimiwa Naibu wa Spika, ukisema hapo unaenda kumfunga mtu miaka 2, sio adhabu ambayo inatisha sana. Miaka 3 haitishi, miaka 5 haitishi, miaka inayotisha ni miaka 30, lakini inayotisha zaidi ni kifo. Tukisema kwamba mtu ukishikwa na umejiingiza kwenye rushwa unaenda kuuawa. Kuna nchi zimefanya hivyo, kama nafikiri kama China. Ukishikwa ukituhumiwa ni kifo. Kwa hiyo watu wanaogopa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi hii kupambana kwetu ndio kwamba kunaishia chini huku. Na nasikitika kwamba ile taasisi yetu ya TAKUKURU katika miaka hii yote hii, mimi toka ni kuna mambo mengi yametokea, lakini sijasikia mtu amepelekwa mahakamani au sijasikia mtu amechunguzwa kwa sababu ameonekana kwamba anajilimbikizia mali kwa wingi na haijulikani kwamba anapata wapi hizo fedha, kwa sababu tunajua kiwango chake cha mshahara na kadhalika. Vitu vinatokea lakini hatuoni kile kinachotokea. Kwa hiyo mwananchi ataogopa nini? Hata ukibadilisha hii sheria leo, kama hakuna kitakachotokea, mtu anajua hata nikifanya pengine ile hela ambayo nimepata rushwa ndio nitaitumia hiyo hela kuniokoa. Kwa inakuwa haitishi. Kwa mimi nataka niseme kwamba kitu cha kwanza ambacho sheria inatakiwa ije address na iangalie viwango hivi vya kwa sababu ni kile ile kitishio, na kweli watu kuona kwamba ile taasisi inayoshughulika zinafanya kazi yake na kweli adhabu zinatolewa na hizo adhabu zinatisha. Kwa mimi naomba hiyo kwamba tuombe wenzetu wa TAKUKURU waanze sasa kuwa wakali, waanze kushughulika wakijua kwamba wanalinda maslahi ya nchi hii na ndio njia pekee. Mimi niseme kwamba kwa mfano miaka hii yote hii ambayo hatujasikia toka waanzishe ile mahakama ya Nairobi ya mafisadi, ile mahakama sijui imeishia wapi sasa, lakini hakuna issue inatokea kwamba kama watu hawajasikia wanasema hakuna kitu bwana, wanaendelea tu kama business as usual. Na niseme aidha watu waambie kwamba hakuna rushwa au rushwa imepungua sana.
Lakini mimi nitasita kukubali. Rushwa ipo inaendelea. Tunajua watu wetu. Rushwa ipo inaendelea. CAG anaonyesha mifano mingi au matukio mengi ambayo unaweza ukayahusisha na rushwa. Lakini pia wale wa nje wanaotutathmini sisi wanasema hii nchi iko juu sana kwa kiwango cha rushwa. Kwa mimi naomba hilo tuchukue hilo na tujaribu kulifanyia kazi, na kwamba hata kwenye huu mswada ambao marekebisho yanakuja, tunaona adhabu imerange kati ya milioni 3 mpaka 20 maximum. Ndio unaona huko hamna mtu anayetozwa asilimia, anatozwa shilingi milioni 100, hamna. Halafu kusipokuwa ile advantage wanasema ni value advantage, lakini ukweli ni kwamba vifungo navyo ndio hivyo, miaka 2 mpaka miaka 10 sana sana kwa karibu zote. Kwa hiyo hiyo bado haijawa na makali ambayo ina